Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kwa upendo wake mkubwa kabisa na wa dhati aliyotuonyesha katika wilaya yetu ya Butiama, hususan kata ya Bwiregi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli changamoto tuliyokuwa nayo kwenye kata hii ya Bwiregi ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya watoto wetu kutembea mwendo mrefu kuja eneo la shule. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kwenye hii kata ni wanufaika wakubwa sana wa mradi wa TASAF. Kwanza kwenye kaya maskini tumepata mradi sasa hivi takribani ni miaka 6, lakini vile vile TASAF tena wamerudi kwa mara nyingine kuja kumkomboa mtoto wa kike katika kata yangu ya Bwiregi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba ufikishe salamu zetu za shukrani kama ulivyokwisha kuona kwenye majengo yanayoendelea kujengwa hapa, pamoja na kwamba TASAF nao wametuletea huu mradi sasa hivi ambao unauzindua leo, lakini bado hapo nyuma miezi 2 iliyopita serikali yetu tena iliweza kutupatia milioni 132 ambayo imetuwezesha kujenga bweni moja la wavulana, madarasa mawili na ofisi pamoja na choo ya matundu 12. Tuseme nini wanabwiregi juu ya hii serikali yetu? Tuseme nini juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi? Tuseme nini juu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu? Tuseme nini? Tuseme nini? Tuseme nini? Hatuna cha kusema Mheshimiwa DC zaidi ya neno asante. Ni kuahidi ushirikiano wa kutosha. Wanabwiregi wako tayari kupokea maendeleo na tayari wameshapokea na wanaahidi kwamba watatoa ushirikiano na kila kinachofika hapa kitatekelezwa kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaiheshimu sana fedha ya serikali. Serikali ina mahitaji mengi sana, wahitaji ni wengi, lakini imetuona sisi watu wa Bwiregi. Naomba nikwambie kupitia uzinduzi wako wa leo, tutaiheshimisha hii fedha ya serikali, hatutaichezea, tutasimamia kadri ya muongozo ulivyokuja, na kesho na kesho kutwa mtakapokuja hapa mtakuta wanafunzi wa kike 90 wanaishi hapa shuleni.